Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tuendelee katika mwendelezo wa vipindi vyetu pendwa ambavyo vinatoka na tunavitoa katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni tuendelee kujifunza na kuona ni kwa namna gani masomo haya ya sayansi ya ukombozi yana umuhimu mkubwa ili kututia nguvu na kutuwezesha tuweze kushinda dhambi. Na mimi niseme tu jambo moja. Wale ambao wataweza kushinda ni wale ambao watagundua kitu gani Yesu amekitoa kwao. Na hata katika shida, hata ikitangazwa Jumapili, wataweza kuwa na nguvu na stamina ya kuweza kushinda zaidi. Na watu ambao wanatafuta kuwa 140,000, lakini kuwa 140,000 sio mchezo. Lazima uweze kujua mambo na siri hizi. Hivyo bila kupoteza muda niseme somo la leo. Somo la leo tunasema kwa nini baadhi wanadanganyika juu ya usawa wa milele wa Yesu pamoja na Baba? Kwa nini baadhi wanadanganyika juu ya usawa wa milele wa Yesu pamoja na Baba? Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa hata sasa umetusaidia, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru sana Baba yetu uliye mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumepiga magoti mbele zako. Tumekikaribia kiti chako cha rehema kwa ujasiri, tukijua kwamba tutapata mahitaji yetu kadri upendavyo. Tusaidie na ututie nguvu. Amsha mioyo yetu, tuwezeshe Baba yetu wa mbinguni kupitia kwa mwanao Yesu Kristo ambaye ndiye kipatanishi cha dhambi zetu. Tusaidie sana tunapoendelea kujifunza siri hizi, siri hii kuu ya utauwa. Naomba Yesu yakapate kutufungua akili, tusiwe wa kujifunza tu nadharia, tusiuseme uungu kwa nadharia, tuseme uungu tukiwa na lengo la kuweza kukua kiroho na kupiga hatua katika maisha yetu ya kiroho, tuweze kukabiliana na hatari inayojia ulimwengu. Tunaomba haya tukiamini katika jina lako Yesu, amen. Kwa nini baadhi wanadanganyika juu ya usawa wa milele na usawa wa milele wa Yesu pamoja na Baba? Wengi wamemtafasiri vibaya Kristo kwa kusema kwamba kuna wakati alikuwepo lakini kuna wakati pia hakuwepo. Hapa nitasema maneno mafupi. Uhusiano wa Baba na Mwana humaanisha upendo wa uzazi wa hali kadhalika agape unaoshirikisha Baba na Mwana, na kwamba huu mfano haukuwa kuonesha kuwa Mwana katika njia yoyote alitolewa kutoka kwa Baba. Ilifanywa wazi zaidi kwangu kwamba maneno Katika kuzaliwa pekee na nalizaliwa na kadhalika, urejelea kwa wakati mwana alipochinjwa tangu misingi ya ulimwengu. Sasa wengi wametumia hayo maneno nalizaliwa, mzaliwa wa kwanza, wanayachanganya badala ya kuyatumia kwenye wakati ambapo Yesu anachinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, wanayatumia kuonyesha wakati ambapo kabla hajachinjwa. Yani sijui nisemeje jambo hili. Nataka niwaambie jambo moja wapendwa, tusichanganye mambo. Unapomzungumzia Kristo unatakiwa umzungumze ujue kwamba kuna Kristo kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine na Kristo baada ya kuzaliwa katika sura nyingine. Tunaposema mwana-kondoo wa Mungu alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, alipochinjwa hakuwa anaweza kulingana na baba yake tena, lazima awe mwana na mzaliwa pekee wa baba. Sasa wengi wanachanganya vitu hivyo. Wengi wanachanganya. Hebu tusome hapa. Tusome hapa katika kitabu hiki, kitabu cha Yohana 17, Yohana 17 fungu lile la 5. Biblia Takatifu inasema na sasa Baba unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe. Yaani hii kauli utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe. Sasa huu utukufu aliyokuwa nao Kristo ni utukufu upi? Maana yake ni ile hali ya usawa wake yeye Kristo pamoja na baba yake aliyokuwa nao kabla hajaanza process zote za incarnation. Sasa baadhi wanahadaika ama wanachanganyikiwa, baadhi wanadanganyika kwamba ati Yesu kuna wakati alikuwa sawa kwa sababu amerithi, alafu kuna wakati hakuwa. Yaani kuna mafundisho mengi ya kipagani. Unapozungumza hivyo unaonesha kwamba Yesu hakuwa na uwezo wa kufanya upatanisho. Ili Yesu aweze kufanya upatanisho lazima awe sawa na baba yake. Anasema ni mwana pekee ambaye angeweza kufanya upatanisho, hata malaika wasingeweza. Sasa ambaye angeweza kufanya hilo swala la upatanisho maana yake ni Kristo, kwa sababu alikuwa sawa na Mungu. Sasa ndipo akaanza kuzaliwa katika sura nyingine. Sasa wengi wana matengenezo, hasa wa matengenezo hasa wa watu hao wa Smirna pamoja na watu wawili wanachanganya mambo hayo. Yaani wanachanganya mafungu yanayomzungumzia Yesu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, wanayachanganya kuweka kwamba hapo ndio mwanzo wake, ndio point of beginning. Hebu tuendelee. Anasema hivi, ni uzembe na juhudi za goigoi zinazosababisha baadhi kukosea katika kufafanua kauli kama zifuatazo. Kusoma katika kitabu cha Great Controversy ukurasa wa 479, wanahitimisha kimakosa kwamba kwa sababu ufalme unatolewa kwa mwana na baba mwishoni mwa dhama, basi mwana ni Mungu mdogo. Si wengi wamekuwa wakisema hivyo, baba na mwana hawatoshani, mwana ni Mungu mdogo, ati kwa sababu ufalme unagawiwa kwa mwana, eh? Ati huyu Yesu ni mdogo. Lakini nataka nikwambie hivi, anapozaliwa katika sura nyingine, anapokuwa mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, anapokuwa analizaliwa, Kristo hawezi kuwa mkubwa tena kwa baba yake, lazima awe wa chini. Baba ni mkuu kuliko mimi. Hiyo ni the point baada after incarnation. Na kama tungejua mambo haya na siri hizi, tusingekuwa na tashwishi yoyote, tusingeadaika juu ya hawa wanaosema kwamba ati baba na mwana hawakuwa sawa milele zote. Anasema hivi, ni makufuru kulingana na ukweli kwamba sababu tu kwamba ufalme unapewa na mwana ni kwa sababu ya kujitolea kwake kuchinjwa tangu misingi ya ulimwengu mpaka hali ya utumishi Kamili kama mtumwa kwa binadamu, kama kafara inayowakilisha kikamilifu upendo wa kujikana nafsi na tabia ya Mungu. Ufalme unagaiwa kwa mwana kwa sababu ya kafara ya kujitolea kabisa kwa ajili ya mwenye dhambi aliyependwa sana mpaka akaumbwa kwa mfano wa Mungu. Yaani Yesu anapewa, yani anagaiwa ufalme. Ufalme unagaiwa kwa mwana wa Mungu kwa sababu amejitolea. Amefanya kafara ya kujitolea. Kama amefanya kafara ya kujitolea moja kwa moja, hawezi tena kuwa sawa na baba yake. Lazima atakuwa chini, baba atakuwa juu. Anasema baba ni mkuu kuliko mimi. Watu wanachanganya mafungo yanayomzungumzia Kristo after incarnation, wanayachanganya kuyapeleka kwamba ndio the point of beginning of Christ nature. Wapendwa, tuwe makini. Tuwe makini kabisa. Katika Danieli 7 fungu la 13 na 14, Biblia Takatifu inasema, nikaona katika njozi za usiku, tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe. Danieli 7:13 na 14. Kuja kwa Kristo hapa kuna kuelezwa sio ujio wake wa pili duniani. Anakuja kwa mzee wa siku mbinguni, ili hapa ni maelezo sasa ya mjumbe wa Mungu katika GC ya 479 paragraph ya 3. Anakuja kwa mzee wa siku mbinguni ili kupokea utawala na utukufu na ufalme utakaotolewa kwake mwisho wa kazi yake kama mpatanishi. Ni kuja huku sio ujio wake wa pili duniani uliotabiriwa katika unabii unaotokea siku 2300. Anaendelea kusema hivi, zinapokamilika mnamo 1844, akiwa amezungukwa na malaika wa mbinguni, kuhani wetu mkuu anaingia patakatifu patakatifu, na pale anaonekana mbele ya uwepo wa Mungu ili kushughulikia matendo ya mwisho ya huduma yake kwa niaba ya mwanadamu, kufanya kazi ya hukumu ya upelelezi, kufanya upatanisho kwa ajili ya wote wanaoonekana kustahili fursa zake. Hiyo ni katika The Great Controversy kusoma 479 paragrafu ya 3. Mwana alimwaga sifa tatu za uungu katika asili yake yanalidhaliwa, inayothibitishwa na ukweli kwamba kiwango kilichopangwa cha agano la Musia kilielekeza kuwa Musia lazima afe kwa kitu fulani milele, kwa sababu wakati angali hai agano lisingekuwa na nguvu. Angalia Biblia yako juu ya neno Musia. Katika Waebrania 9 amejaribu kudokeza kwamba agano halina nguvu Musia anapokuwa hai. Agano halina nguvu Musia anapokuwa hai. Anasema hivi, basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu. Hiyo Roho ambayo ni nafsi itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyia kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Ni mauti gani hiyo? Lazima muhusia wa agano afe. Lazima afe kwa kitu fulani milele. Sasa mbona mambo haya yako wazi wapendwa? Kwa nini tunataka kuyafanya kuwa magumu? Naomba Roho wa Bwana atufungue masikio yetu na macho yetu ya kiroho tuweze kuyaona mambo haya. Yale mambo yetu ya kwanza tuweke kwanza pembeni, tuyasikie mambo haya kwa roho ya kujifunza na kufundishika. Tuwe na maombi mengi tuweze kujua mambo haya na siri hizi. Kwa nini hatufunguki macho jamani wapendwa?
Bila ya kafara hii ya patakatifu ama upatanisho ya mbinguni, kusingekuwa na tiba kwa dhambi, kusingekuwa na fursa baadaye ya kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi zake kwa Kristo kuzitoa juu yake msalabani. Yaani kitendo cha Kristo kusema imekwisha pale msalabani ni kuonyesha kwamba anadumu kuwa na hali ya ubinadamu milele zote. Ametuachia urithi wake, Roho wake Mtakatifu, uzima wake, Holy Ghost, ili kwamba tushinde dhambi za kurithi na za mazoea, na sio kwamba tukipata hiyo Holy Ghost tunakuwa miungu. Hapana. Tunashiriki katika tabia ya uungu. Kwa hiyo kiwango kilichopangwa cha kafara ya Musia ama mauti ya milele kwa hali yake ya kuwa ya kimungu tu ndicho ambacho Ukristo uliozoeleka umekosa katika maarifa yake ya uungu. Kwa hakika hakuna huduma inayoondoa hii kafara ambayo inafundisha ukweli juu ya uungu. Hakujua siku na saa ya kuja kwake. Yesu alipochukua sura nyingine, alipozaliwa katika sura nyingine, hakujua siku na saa ya kuja kwake. Alipokuwa hapa duniani, Kristo hakujua siku na saa ya kuja kwake, yani hakujua yote. Kuna wakati alisema kwamba hata mwana wa Adamu hafanyi nini? Hajui. Hata mwana wa Adamu hajui. Kuna wakati alisema hivyo. Naomba nikakupatie fungu hapa. Naomba nikakupatie fungu hapa ili kwamba uweze kujua kwamba Yesu kuna mambo fulani, vitu fulani alivipoteza baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, kabla na baada ya kuja hapa duniani. Alipokuja hapa duniani tena alisema kabisa mimi sijui yote. Anasema hivi katika kitabu hiki anasema hivi, hakuna ajuaye siku wala saa. Sasa hivi wewe Bwana ambaye ameumba mbingu na nchi asijue siku wala saa. Katika Mathayo 24:36, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Katika Mathayo 23:25 fungu la 10 tunasema hivi, basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Walakini ni habari ya siku, lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Hiyo ni Marko 13:32, Mathayo 25 fungu la 13, Mathayo 24:10-36. Maana yake Yesu alikuwa kama sisi. Anatuambia sisi pia na sisi hatufahamu, na yeye pia alikuwa haifahamu alipokuwa mwanadamu. Kwa hiyo hakujua siku wala saa, yani hakujua yote alipokuwa duniani, alikuwa hakujua yote. Alipokuwa hapa duniani Kristo alisema asingeweza kufanya lolote. Asingeweza kufanya lolote. Asingeweza kufanya lolote. Sasa haya ni mambo ambayo tunajaribu kudokeza kwamba uweze kujua kwamba kuna kitu fulani Bwana alichokiachilia ili kwamba aweze kuja kufanya kumkamilisha swala la upatanisho. Anasema asingeweza kufanya lolote katika hali yake ya kujivunia, ya kujivua ama kumwaga bila msaada wa Baba. Alifanya kitu kwa msaada, yani kwa kila kitu akifanya kwa msaada wa baba yake. Alifanya kitu kwa msaada wa baba yake, akisaidiwa na baba yake. Alifanya kitu baba yake alikuwa akimsaidia, na tunaona alikuwa katika maombi, ili kwamba aweze kushinda dhambi. Sasa watu wangejua mambo haya wangefunguka macho. Wangejua mambo haya wangelifunguka macho. Sasa twende katika kitabu hapa cha Yohana tuangalie kitu hapo. Ndio ujue kwamba Yesu alipokuwa duniani kuna mambo fulani alikuwa anamtegemea baba yake.
Ili kwamba aweze kushinda. Alikuwa anamtegemea baba yake. Tusome Yohana 11:21. Sasa tusome hapa katika Yohana 14 fungu la 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenda kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu. Akainua macho yake juu. Yesu akainua macho yake juu. Akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndio ulionituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu akasema, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa. Maana yake ni nini? Maana yake nimekusomea ili ukae ukijua kwamba Yesu hakufanya anayojipendea mwenyewe alipokuwa duniani. Alimtegemea baba yake. Hakutafuta kujitukuza, hakutafuta kujiinua. Kama wewe unavyoomba naye aliomba hivyo hivyo. Sasa ni kweli kwamba Yesu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine alikuwa sawa na baba yake. Alisema asingeweza kufanya lolote katika hali yake ya kujivunia ama kumwaga bila msaada wa baba yake. Hakuwa na enzi zote. Alisema kwamba ilimbidi arejee kwa baba ili kumtuma Roho wake Mtakatifu. Hakuwa na uwezo wa kuwa kila mahali. Kama mwana angekuwa amebakiza sifa zake zote za kiasili za uwepo wake wa awali wa milele pamoja na Baba, kama Baba, mng'ao wake hasa ungekuwa umekuwa moto urao kwa viumbe wake mara tu walipochagua kutenda dhambi. Lakini hapa naendelea kusema hivi, mwana alilazimika kuashiriana nao kama mpatanishi kwa raia wake baada ya wao kufanya dhambi, na alishauriana nao katika juhudi ya kuwashawishi katika haki yote kabla hawajatenda dhambi. Kwa sababu zote zilizo hapo juu, Yesu alimwaga na kutoa namna ya mtumwa. Kusoma Wafilipi 2:7, alitoa namna ya mtumwa. Yote hayo hapo juu hujumuisha kafara muhimu ili kupatanisha kwa ajili ya dhambi. Kwa maana Mungu alijua tangu mwanzo kuwa mwanadamu angefanya dhambi, kama tulivyosoma katika masomo yaliyopita kwa habari ya mpango wa ukombozi, Kwamba alikuwa ni wazo tu la ghafla. Anasema aliipenda jamii ya wanadamu sana kiasi kwamba alifanya iwezekane kwa mwanadamu kushinda dhambi na kuishwa tena katika sura ya Mungu wake. Akili ya kutambua itaona kwamba ilikuwa ni muhimu kabisa kwa mwana wa kuzaliwa kwa kabla ya uumbaji wa ulimwengu na kabla ya uumbaji wa malaika, ili Mungu aweze kuwasiliana na kupatanisha shauri la mwanadamu mwenye dhambi na malaika, na kushughulikia malaika wakaidi na kutoa kafara ya ukombozi kwa ajili ya mwanadamu. Kwa nini Yesu asingewakomboa malaika walioanguka? Kwa nini Yesu asingewakomboa malaika walioanguka? Hilo ni swali. Na akasema kwamba baadhi yao waliokombolewa kutokana na hasara ya milele kwa kushawishiwa juu ya matokeo ya uasi wao, lakini kwamba wengine walikuwa wagumu kama wale walioshiriki katika maasi ya Kora, Dathan na Abiram. Yaani walikuwa wagumu, lakini mpango wa Mungu ulikuwa ni kuwasaidia. Ni upendo gani usio na kipimo ambao zawadi ya kafara ya juu kabisa njema ya Kristo hudhihirisha? Jaribu kubuni nafsi ya kimungu tu ikijitolea kuchangamana na pamoja na ubinadamu ile ingewezekana? Mauti ya Kristo msalabani yalifanya msamaha kuwezekana.
Kafara hiyo ilitukomboa sisi kutokana na dhambi zetu kwa njia ya kusamehe dhambi hizo, lakini msalaba haukutoa tiba ya dhambi. Tiba ya dhambi ni Roho Mtakatifu. Tumesoma hivi Waebrania 9:10 inasema hivi, hiyo Roho itawakomboa na uharibifu uliomo duniani. Simesoma mafungu. Yalikuwa ni mauti ya Musia kwa uzima wake wa kimungu tu ndipo angeweza kutoa kwetu sisi kama zawadi ya kurithisha inayotoa tiba ya dhambi kwa uwepo wa Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu katika nafsi za wanadamu. Wakati tunapozaliwa upya kabisa, tunapokea hiyo asili ya kimungu kama wosia wa mwisho wa agano la Yesu. Kitu kingine ambacho tutakuwa tukijua ni kwamba Kristo alichangamana na ubinadamu ili kuthibitisha kwamba tunaweza kushinda dhambi zote kama vile yeye alivyoshinda kwa kila wakati kumtegemea Roho wake Mtakatifu kama tu alivyomtegemea Roho wa Baba yake kila wakati. Hii ilihusisha kujisalimisha kikamilifu, matakwa na utegemezi kamili kwa Mungu. Wengi utafasiri visivyo utegemezi wa Yesu kwa jumla kwa Baba katika ubinadamu wake kama ushahidi kwamba hakuwa sawa na Mungu. Yaani wanamtafsiri vibaya Yesu kwamba kwa sababu alikuwa anamtegemea Baba, Baba ni mkuu kuliko mimi, naenda kwa Baba. Si, alikuwa anafanya hivyo kuonyesha kwamba tayari moja kwa moja yeye ameshazaliwa katika sura nyingine. Lazima afanye mapenzi ya baba yake, lazima awe chini ya baba yake. Lakini kabla ya hapo walishiriki roho mmoja na baba yake. Alikuwa Mungu kimsingi na katika hali ya juu sana na katika milele zote. Watu wangefahamu siri hizi wasingekuwa wanamtafasiri vibaya Kristo. Ndiyo maana alipokuwa hapa duniani alimtegemea Baba kama tunavyomtegemea sisi yeye Kristo, tuweze kushinda dhambi. Wengi utafasiri visivyo utegemezi wa Yesu kwa jumla kwa Baba kama ubinadamu wake, kama shahidi kwamba hakuwa sawa na Mungu Baba. Lakini kosa hilo huwekwa wazi kwa kauli nyingi za Biblia na roho ya unabii. Yesu mwenyewe alisema kwamba hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu, kule kuwa sawa na Baba, kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, na ni mmoja tu aliye sawa na Baba angeweza kuwa muhusia wa agano la milele. Sasa unawezaje kuwa muhusia wa agano afu hujawa sawa na Baba wewe au uko sawa na baba yako? Unawezaje kuingia kwenye habari ya kupatanisha wanadamu na malaika alafu hauko sawa na mliyepanga naye jambo hilo? Katika hali yetu ya dhambi iliyoharibika, Ellen White alisema haiwezekani kwetu kutii amri bila ya kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kristo alifanya nafsi yake kuwa ni dhabihu kwa ajili ya dhambi na uzima wa Roho wake Mtakatifu wa kimungu tu ndiyo nafsi ya uzima wake. Hivyo ilibidi afe kwa huo uzima wa kimungu tu ili kutoa nafsi yake ya kimungu kwa ajili ya dhambi, kwa sababu ya muhusia wa agano la milele alikuwa wa kimungu tu. Uungu wake haukufa msalabani. Ndio maana anasema Baba, pokea roho yangu. Uungu haukufa kulingana na agano la muhusia ama makubaliano lililokuwa mauti ya muhusia, nayo ingekuwa ya milele kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Lakini kutokana na kwamba uungu hawezi kufa, alikufa kuishi uzima wa kimungu tu milele. Hiyo ilikuwa ni kafara yake ya milele. Hiyo ndiyo bei ya juu aliyokuwa lazi kulipa kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi. Mnasemaje watu wa Mungu? Hiyo ni amina kubwa. Kwa sababu gani? Yesu ametupatia uwezo, ametupatia nguvu ya kuweza kushinda dhambi za kurithi, dhambi za mazoea, upuuzi wote na matendo mafu ya ulimwengu huu. Katika The Great Controversy, Pambano Kuu, kurasa wa 313 ya Kiingereza na 314, mjumbe wa Mungu anasema hivi: Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutoa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadiri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa nini? Kwa dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu wa utukufu unaostahili tabia yake. Anasema fikiria, Mungu wa ulimwengu anajihafifisha mwenyewe kwa hiari ili kuwa katika hali ambapo angeweza kusema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Hivi kweli? Yaani Yesu afikia hatua ya kujihafifisha kwa namna hiyo? Jamani.
Yaani ili ujue kwamba Yesu alijishusha ili kukamilisha upatanisho, lazima ajishushe, manake ameshazaliwa katika sura nyingine, hawezi kuwa tena sawa na baba yake. Yaani ni kafara ya kujishusha, Kujinyenyekeza, hakujikweza, hakukubali kuwa sawa, alijishusha, akatoa binadamu. Anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Yohana 5:30. Alikuwa anarejea kwa ubinadamu wake na uungu wake pia. Au vipi? Asingeweza kutumia uungu wake, ama sivyo angekuwa sio kielelezo kwetu. Yaani kama angetumia uungu wake kutekeleza mambo yake, asingekuwa kielelezo chetu. Ili awe kielelezo chetu lazima aweze kufanana na ndugu zake, aweze kufanana na jamii ya wanadamu, aweze kufananishwa na sisi. Asingeweza kutumia uungu wake, ama sivyo angekuwa sio kielelezo kwetu. Shetani angeweza kupiga kelele na angekuwa na haki, kwa sababu sisi si wa kimungu. Ndiyo maana niliwaambia kabisa kwamba Bwana amemziba kinywa shetani asiongee jambo, kwa sababu kama asingetwaa asili ya binadamu yeye na kutuachia roho wake, basi tusingekuwa na haki ya kwenda mbinguni. Maana sisi mshahara wetu wa dhambi ni mauti ya milele. Nani amechukua mauti yetu ya milele jamani wapendwa? Aliyechukua mauti yetu ya milele ni Kristo. Ametoa zawadi ya pekee kwetu, ametoa Roho wake Mtakatifu. Na ndiyo maana katika maandishi ya kina Paulo tunakuta Paulo wakati mwingine anamuita Roho Mtakatifu, anamuita Roho wa Yesu. Wakati mwingine Paulo anamtambulisha Roho wa Kristo. Kwa nini aseme mambo hayo Paulo? Wakati mwingine Pastor Yohana, mchungaji Yohana katika kitabu cha Injili ya Yohana anamtambulisha Roho Mtakatifu kama another comforter, msaidizi mwingine, akirejelea kwamba kuna kitu Yesu alikiachilia milele na bila hicho kitu tusingeshinda dhambi. Kwa hiyo Yesu alijinyima. Alijinyima kuishi katika asili yake ya kimungu tu ili aweze kutupatia sisi nafsi ya uzima wake huo, Roho wake Mtakatifu, Roho Mtakatifu ama Holy Ghost, Roho ama uzima uliokuwa wake. Yeye Kristo aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. Sasa huo uzima ni uzima gani jamani? Roho wake Mtakatifu. Utaipata katika Desire of Ages kurasa 25, lakini pia Korinto wa kwanza 11:24 hadi 26, lakini pia angalia Yohana 6:53 na 54, lakini pia angalia Tito 3 fungu la 5 hadi la 6. Utaangalia mambo hapo utaona. Asema hivi, lazima wawe na neema yake Roho ya Kristo ili kusaidia madhaifu yao. Hiyo ni Faith and Works ukurasa wa 38. Katika Sign of the Times ya Mei 28, 1902 aya ya 3 anasema hivi, lazima kuwe na nguvu inayofanya kazi kutoka ndani, uzima mpya kutoka juu. Kwa hiyo kabla ya Yesu kuzaliwa katika sura nyingine, watu wajue na waelewe ni kwamba Yesu alikuwa sawa na baba yake. Naomba nikupatie quotation kama nikupatie quotation hapa ili kwamba ukasema huyu alikuwa anaongea mambo yake. Sio ukasema huyu alikuwa anaongea mambo yake ukashindwa kunielewa. Sikiliza hapa katika kitabu hiki kinachoitwa tutaangalia mambo hapa ambayo yanaeleza juu ya hili ambalo nalizungumza hapa. Katika kitabu kinachoitwa Lift Him Up anasema hivi, manuscript namba 101 ya mwaka 1897, Lift Him Up ukurasa wa 17 paragraph ya anasema hivi, Lift Him Up ukurasa wa 17 paragraph ya 9 anasema hivi, Yesu yeye alikuwa sawa na Mungu asiye na mipaka na mwenye enzi. Yeye ni mwana wa milele mwenye uwepo binafsi.
Mwenye uwepo binafsi. La Lift Team hapo ukurasa wa 17 paragrafu 7 anasema hivi, katika kuongelea kuwepo kwake kabla ya Kristo anachukua fikra nyuma katika enzi zilizopita. Anatuhakikishia sisi kwamba hakukupata kamwe kuwepo wakati ambapo hakuwepo. Hakukupata kamwe kuwepo wakati ambapo hakuwepo katika ushirika pamoja na Mungu wa milele. Yeye ambaye sauti yake Wayahudi walikuwa wanasikiliza wakati huo ilikuwa pamoja na Mungu kama mmoja aliyezaliwa naye. Kwa hivyo Yesu amekuwepo milele zote. Sasa anapokuwa amekuwepo milele, maana yake walikuwa wanashiriki roho mmoja wa milele pamoja na baba yake. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Nafikiri mambo haya tutayaelewa zaidi tutakapokuwa karibu na Mungu zaidi, na tutaelewa kabisa. Yesu anapokuwa mzaliwa wa kwanza hawezi kuwa tena hawezi kuwa sawa tena na baba yake, lazima awe chini tu ya baba yake. Ndio maana anasema kwamba sitafuti kufanya mapenzi yangu bali yake yeye aliyenipeleka. Kwa hiyo Mungu atutie nguvu na atusaidie katika jina la Yesu. Amina. Tupige magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo hili. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa kuwa hata sasa umetusaidia, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa unaendelea kutufundisha na umetuelekeza kwamba ni kwa namna gani hatupaswi kuchanganyikiwa na kukanganywa juu ya usawa wa Baba na Mwana kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Tutie nguvu tujue kwamba mafungu yanayozungumzia habari za wewe Kristo kuwa mzaliwa wa kwanza yanazungumza pale ambapo ulipochinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, yanazungumza pale ambapo umezaliwa katika sura nyingine, yanaeleza pale ambapo tayari umekubali kujishusha na kujidhabihu kuweza kufanya upatanisho ili kwamba uweze kusaidia tuweze kushinda dhambi za mazoea na dhambi za kulisi kwa kumwachia Roho wako milele, wewe kubaki na ubinadamu milele zote. Asante kwa upendo huo wa ajabu. Tunatakiwa tuyasome masomo haya na tuyajifunze kwa roho ya kutaka kuelewa, sio kujifunza kwa lengo la kutafuta ushabiki. Tujifunze na kujishusha na kunyenyekeza tuweze kujua mambo mengi zaidi. Asante kwa kuwa pamoja nasi na endelea kututunza. Ni katika jina lako Yesu. Amen.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho Idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.